Hii ni TICK Talent Show ndani ya KismatyTV na mimi ni Evelyn Mkana, lakini pia sitakuwa mwenyewe, nitakuwa na vijana wenzangu ambao tutakuwa tunazungumzia mambo mbalimbali yanayohusu vipaji. Lakini pia nipo na mgeni, naomba ajitambulishe.
Yeah, kwa majina anaitwa Ahazi Ngesi. Kwa majina anaitwa Ahazi Ngesi. Mimi ni mwandishi wa vitabu, lakini pia ni mtaalamu wa maendeleo, pia mwasisi wa wazo la kijasiriamali linaitwa Kuku Uchumi. Yeah, tunapozungumzia vipaji ni uwezo ambao unakuwa ndani ya mtu. Tunasema uwezo ambao unaweza ukawa uko katika akili, katika viungo, unakuwa ndani ya mtu, na ule uwezo unasaidia kumfanya mtu aweze kumtengenezea kipato, aweze kufahamika kulingana na jinsi ambavyo ataweza kutumia ule uwezo wake.
Ningependa kufahamu kabisa wewe una kipaji gani?
Mimi nina vipaji vingi, lakini mimi naandika. Sasa tukakaa hapa tu, lakini nikitoka hapa nitabadilisha ikawa story, kikajaa kitabu. Lakini pia ninaimba pia.
Tupe kapera kidogo.
Wanasema kipaji sio lazima ujiandae, na sikujua kama nitakuja kuimba, lakini kwa sababu ni kipaji itabidi nionyeshe nitafanyaje sasa. Okay, sawa. Sasa nifanye akapela labda ya wimbo gani?
Wowote ambao unaona utatuvutia si vijana wenzako.
Okay, kwa sababu mimi ni mhamasishaji wa maendeleo, basi ngoja ni rap kidogo wimbo ambao utaonyesha kumhamasisha mtu kuhusu maendeleo. Okay, kuna wimbo fulani ambao najaribu kutengeneza haujakamilika, lakini kwa sababu ni akapela kidogo tu. Nasema hatua moja mbili tatu nachukua, sisubiri kuzipigania ndoto zangu. Ninayo picha ya maisha yangu ndani yangu, hata iwaje hilo ni jukumu langu. Nawajibika mia mia kupigania na ninayo nia, kwani nimepania. Najua wapo wengi watakao kuja ungania, si wachache ni makumi kwa mamia. Nafikiri natosha.
Tuanda sana.
Ya, kwa hiyo tunasema kipaji ni uwezo ambao mtu anakuwa nao, na uwezo unaweza kupatikana kwa njia nyingi. Unaweza kupatikana kwa shule, mtu anaweza kaenda kasoma akapata uwezo. Lakini tunapozungumzia kipaji, tofauti yake nini? Kipaji ni kitu ambacho ni uwezo uko ndani, lakini hausukumwi nje, unasukumwa na nguvu ya ndani. Kuna wakati mtu anaweza kaa na uwezo, lakini ule uwezo una msukumo kutoka nje. Lakini tunapozungumzia kipaji, tunapozungumzia wakati mwingine watu wengi wanasema kipawa, wengine wanasema karama, ni maneno fulani fulani yanatofautiana, lakini tunazungumzia ule uwezo ambao uko ndani ya mtu ambao anaweza akafanya kitu pasipo kusukumwa kutoka nje, anasukumwa kutoka ndani.
Umeongelea kitu hapo, mtu anaweza akapata darasani, lakini kipaji yani ni kitu ambacho mtu yani amebarikiwa tuseme na Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Tofauti kati ya ujuzi na kipaji ni
Ujuzi ni maarifa ambayo tunayapata. Kipaji ni uwezo unakuwa ndani. Kuna vitu viwili. Kwa mfano, mtu anapoenda shule anaenda kupata maarifa. Sasa tunatofautiana kulingana na, sijui naweza kusema tamaduni, kwa sababu kuna wakati fulani nilikuwa nimesafiri nchi moja, kule wao mtoto akishafika miaka 7 wanataka kugundua kwanza uwezo alionao ndani. Halafu wanapompeleka shule, shule ikampe maarifa au ujuzi unaoendeleza kile kilicho ndani. Lakini kwa tamaduni ambazo sisi tumezizoea, hakuna huo utamaduni wa kuweza kugundua kitu cha mtu alafu ukampeleka shule. Yaani wewe unampeleka shule kwamba kule atasoma hicho ambacho kitawezekana. Sasa tunapozungumzia kuhusu ujuzi, ni maarifa ambayo yanapatikana, maarifa tu kwa ujumla kuhusiana na mambo fulani tofauti tofauti na nini. Lakini kipaji ni ule uwezo unakuwa ndani. Ujuzi unampa mtu uwezo pia, lakini sasa tofauti na kipaji. Kipaji nimesema msukumo wa ndani, lakini ujuzi unaweza kutoka msukumo wa nje.
Lakini pia mtazamaji wa KismatyTV, nipo na vijana wengine hapa ambapo tunaendelea kudadavua mambo mbalimbali yanayohusiana na vipaji. Na wewe kama upo nyumbani unaweza ukajoin na sisi siku ile ya Jumamosi, kila Jumamosi ukaja hapa katika ofisi za Kismaty TV tukazungumzia mambo mbalimbali yanayohusisha vipaji. Lakini pia nitaendelea kuzungumza na vijana wengine kuhusu vipaji.
Kwa jina naitwa Walter Kasbeti, nipo hapa Kismaty kama mchangia hoja.
Wewe kama kijana unazungumziaje vipaji?
Kipaji huwa ni kitu ambacho mtu anacho, yani amebarikiwa na Mungu, si mpaka labda aende ajifunze kama hivyo darasani. Yani hata kama darasani watu wanaongeza tu ujuzi kidogo.
Salama. Naweza nikasema kipaji ni kipawa, yaani kipaji ni kwamba mtu unakuta umebarikiwa nacho, yaani umebarikiwa na Mungu kutoka na akili yako. Yaani kipaji ni moja ya fursa, kwa sababu tukisema maisha ya leo vipaji ndo vinapamba sana kwenye jamii. Vipaji ndo vinafanya watu wanakuwa maarufu. Vipaji vinampa mtu kujikimu kimaisha, licha ya kwamba tu ni kipaji na ujasiriamali na ubunifu uko ndani ya kipaji. Unaweza ukawa mbunifu na ukawa una kipaji tofauti tofauti, na pia unaweza ukawa una ubunifu lakini pia una vipaji vingi. Mimi naweza nikasema nina vipaji vingi sana nilivyobarikiwa navyo.
Tutajie vipaji vyako dada.
Kazi za mikono, yani kiujumla ubunifu unaanzia kwenye vipaji na mawazo pia, na fursa ndo zinatokana na mawazo yako.
Kwa nini sasa watu jamii kubwa ya Tanzania, kama sio Tanzania au ni watu wa Afrika, kwa nini tunakuwa tunasomea masuala ya taaluma?
Mhm.
Tumesema vipaji pia, si kuna vipaji na kuna taaluma. Kama leo nimegundua kitu kipya kwamba kumbe ukiwa mwandishi wa vitabu labda ni kipaji, ukiwa mcheza mpira wewe una kipaji.
Mm. Mm. Mm.
Lakini katika jamii yetu, hususani naweza nikazungumzia jamii yetu ya hapa Tanzania, ninaona kwamba ninavyoona watu wengi wanakuwa wanasoma taaluma, wanasomea taaluma, lakini kwenye hicho kitu ili kije kumsaidia kama kipaji.
Mhm. Mm. Mm.
Ninachozungumza mimi kwamba ni kwa nini sasa tunapoteza pesa nyingi kwa wakati huu labda kumsomesha mtoto kwa gharama kubwa, wakati mzee mbeleni tunajua kwamba atakuja kucheza mpira. Kama tunajua kwamba ni mtoto anacheza mpira tangu darasa la kwanza au chekechea, kwa nini asilenge kule? Na ndiyo maana ya hii TICK Talent Show kwamba
Tunaenda katika uhalisia ni kwamba mtoto anatakiwa, yani kiuhalisia kwa sisi wa mama au tunapenda sana kuona mtoto wangu anasoma. Yaani cha kwanza tu mtoto wako awe msomi. Lakini kipaji tunakiua sisi wenyewe. Tunakiua kwa maana gani? Unakuta talenti ya mtoto tayari ulishaigundua, lakini unashindwa kumpeleka kule kwenye talenti yake. Unasubiri mpaka eti baadaye ajichagulie. Lakini pia wewe mzazi unaweza ukamwangalia mtoto wako anataka kwenda kwenye choice gani na ukamsupport. Wewe.
Kwa majina naitwa Hemedi. Kipaji changu ni uimbaji.
Imba kidogo wakati tulikuwa tunaendelea kuhitimisha.
Hello mama, leo nimepata kisa cha kuazima, nikaona angalau nijue hali yako, vipi uko salama?
Wow. Mtazamaji wa Kismaty TV, nilikuwa na vijana wenzangu ambapo tulikuwa tunazungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na vipaji. Tuliweza kuzungumza mambo mbalimbali. Tulikuwa na mgeni hapa ameweza kudadavua kabisa kwa kina na ameweza kueleza pia anajihusisha na nini. Ameweza kueleza pia jinsi anavyohamasisha vijana. Pia vijana wengine waliweza kuzungumza mambo mbalimbali, akiwepo dada hapo ambapo pia ni mlezi wa watoto wawili. Lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Kismaty TV, Facebook, pia Instagram Kismaty TV, na pia usisahau kusubscribe pale YouTube. Alikuwa anakuongozea gurudumu hili ni mimi Evelyn Nkana. Usikose pia siku ya Jumamosi ijayo.